Shirika la Muslim Charity kwa ushirikiano na lile la Edu Initiative Kenya yanaendeleza mikakati ya kuimarisha elimu kwa wanafunzi ambao wanatoka kwenye familia zisizojiweza kifedha katika kaunti ya Kilifi. Akizungumza katika shule ya upili ya Kambe, kaunti ya Kilifi, kwenye hafla ya kutoa ufadhili wa baiskeli kwa baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wanaosafiri mwendo mrefu kufika shuleni na ambao pia wanatoka kwenye familia zisizojiweza, afisa mkuu wa jamii katika shirika hilo Abdul Hanan amesema lengo lao kuu ni kuhakikisha wanawezesha wanafunzi kupitia kuwapa vifaa mbalimbali vya masomo na pia kujenga madarasa ili waweze kuhudhuria masomo yao bila kutatizika.
We have several programs that we support. This is one of the projects that we do. We also do eco-brick classrooms. So we have done several schools all across Kenya. This one specifically, this school, we're working to support children, make accessing education easier for them. So what we've done is we've distributed a few cycles for students who live very far away. So what it does is help them cut out the time coming to school, which in return gives them more time for the education. And as a result, hopefully it will make them better students, so they'll have more time for education, more time for recreational activities, and last but not least, time to spend to themselves and with their families.
Kwa upande wake, mratibu wa shirika hilo la Muslim Charity nchini Perpetual Maithia amesema kando na kuwawezesha wanafunzi, pia wanawasaidia watu wenye uatilifu na pia wazazi ili kuanzisha biashara wakimu mahitaji ya familia zao.
Tunasaidia wazazi kujiinua nyumbani, kuanzishia biashara ndogo ndogo, lakini hatuwaambii fanya hivi. Mzazi ndiye anatuambia, mimi nikijihisi kama mzazi naweza fanya jambo fulani, ukinifungulia biashara fulani nitaweza kusaidia watoto wangu na kujiinua kimaisha. So tunampa zile hela, ananunua zile bidhaa zenye anahitaji za biashara yake. Pia tunawasaidia katika kulipa matibabu juu tunajua kuna wazazi wengi hawajiwezi pia, so tunawasaidia na medical cover. Tunasaidia walemavu tena sana. Tumefanya kazi na Tom Mboya School of Cerebral Palsy, tuko na contract na wao kwa mwaka moja kuwasaidia wale watoto, ndio pia wazazi wao waweze kuinuka kutoka manyumbani waende wakafanye jambo isipokuwa kuketi pale nyumbani kuchunga huu mtoto. Yes.
Naye Judy Oremo, mwanzilishi wa shirika la Edu Initiative Kenya, amesema wanaendeleza juhudi za kuwafadhili wanafunzi zaidi ili waafikie ndoto zao za maisha, huku akisisitiza haja ya elimu kupewa kipaumbele.
Sasa hii tunavyomsupport, hatuangalii leo tu, tunaangalia anaweza transition kutoka hapa penye yuko. Kama sasa hii tuko katika shule ya sekondari, akitoka hapa what next? Anaenda college. Tunamsaidia kumtransition kwa college na pia kuenter katika ufanyaji kazi, either ni biashara, either ni skill ambayo anapata, na kama ni university anaweza pia kusapotiwa upande huo ili waweze kujiunga, wa vijana wetu waweze kufanya nini, kuingia katika market ya kufanya kazi, waweze kupata kazi na wakuwe na skills zenye wanaweza kufanya. Hiyo ndio our long term goal.
Nao wanafunzi waliokabidhiwa baiskeli pamoja na baadhi ya wazazi walikuwa na haya ya kusema.
Asubuhi tunarauka sana sana, hata kusoma wafikiria kwa kutembea. Sasa nasema asante kwa sababu huko manjiani, yani tunatembea kama kilomita 15 kwenda kuja hapa shule asubuhi, kurudi jioni, alafu sasa tunafika kuchelewa, wapata ile changamoto kule njiani, hujui kama kuna nani, kuna mwizi, kuna watu wenye wanadhuru watu. Sasa tunasema asante kwa sababu tutasoma kwa bidii na tutakuwa tunafika kwa wakati hapa shule.
Before nipate hizi baiskeli nilikuwa naamka saa 10:30 na nikifika shule ni kama saa 12 kama na 40. Sasa nilikuwa nachelewa, lakini kupata hizi nitakuwa na rauka, nafika shule na mapema na pata time nzuri ya kusoma, na ile ya kurudi nyumbani pia nilikuwa nachelewa pia, ningefika nyumbani ni usiku, lakini sasa nadhani nitakuwa nimesaidika.
Kama mzazi nitasema nashukuru kwa sababu ya hii baiskeli venye imetufikia, kwa sababu mtoto kutoka maeneo ya Kambe hadi shuleni huwa kuna challenge kidogo, ama katika Ile hatua zile ama umbali wa matembezi yake, kwa sababu kuna wakati wa mvua mwanzo mtoto hufika shuleni kuchelewa, kurudi pia anarudi kuchelewa. Jambo lingine pia kuna mambo ya usalama pia, tutasema kama mtoto amerauka sana, kama saa 10 ya usiku ametoka kuelekea shule ili awahi wakati, hatujui ni jambo gani lenye linaweza likampata njiani, lakini kwa ajili ya huu msaada wenye tumeupata pia utakuwa anaenda kulingana na time, si vile anarauka, atatumia tu wakati mfupi na haraka kufika shule kwa ajili ya kukomboa wakati.
Akishukuru mashirika hayo, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kambe Nancy Zero amesema wanafunzi hawa sasa wataweza kusoma vyema, kwani kutokana na uchovu wa kutembea mwendo mrefu wamekuwa wakishindwa kuzingatia masomo yao ipasavyo.
Msaada huu utatusaidia kwa sababu watoto wakifika shuleni wakati unaofaa, masomo yataanza kwa wakati mzuri, na watoto pia watatulia, wataconcentrate madarasani, na hivyo tunaona kwamba majibu yetu na performance in general, watoto watafanya vyema na watainua maisha yao ya baadaye.
Nikiripotia Coco FM, mimi ni Janet Mumbi.
Coco FM, ladha ya Pwani.